Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu leo tukichanganua masuala ya mfumko wa bei, serikali ikisisitiza kwamba mfumko wa bei umepungua na hivyo basi Mkenya anastahili kusikia kwamba ana nafuu kidogo na kwamba anaweza kulegeza mkanda, lakini sivyo kama wanavyosema wenzangu hapa studioni. Shingo upande wanasema kwamba bado kidogo hawasikii kile ambacho serikali inatangaza kwamba mfumko wa bei kidogo umepungua na hivyo basi maisha yanaweza kuwa yameimarika. Tabu Charles, kwa mikutano yenu mnayokusanyika mara kwa mara hapa jijini Nairobi, kitu ambacho Mkenya wa kawaida anazungumzia sana inapokuja masuala ya gharama ya maisha na sio siasa, ni kitu gani haswa kwake ambacho bado kinamlemaza katika kujiendeleza kimaisha na kadhalika? Kwa Mkenya wa kawaida, katika mikutano yenu ya wazalendo mnapokusanyika, kitu gani ambacho moja kinajitokeza?
Hasa hasa ni kazi, manake ukiangalia mwananchi wa kawaida hana kazi, na ile kazi ndio mtu hupata malipo. Kwa ile malipo ndio utaweza angalau kuchukua ile gharama na kuitenda. Manake ukiwa na mshahara wako utalipa nyumba yako, utanunua chakula, utakuwa na nauli, utakuwa na masuala kama hayo. Na saizi tukiangalia vizuri, nafasi za kazi zilipotea. Wale tukiingia Nairobi tulikuwa tunategemea mabaniani na tulikuwa tunakimbia sana industrial area, na sasa hii industrial area imekuwa patupu, imekuwa magodown zingine zimekuwa tu sehemu ambapo sasa zimetengwa, labda hakuna makampuni, zile makampuni na maduka zile za hardware zilifungwa zote. Na hii nilikuwa naomba hata kama tunaweza pata nafasi, manake tunakuwa tukiongea labda saa zingine kuna watu wanatuona mbalimbali na wanasema labda tunaongea tu. Kama tunaweza pata nafasi tutembelee industrial area kwa kila barabara ile eneo ya industrial area na muone vile makampuni zilifunga, si ati zimefunga, zilifunga. Na iwapo kama serikali haiangalii masuala ya watu wa kawaida vile wanapata kazi na mapato yao, manake serikali si ya biashara. Watu wameingia serikalini kufanya biashara, hawatendei wananchi kazi. Ndio kwa maana tunaenda hii chini, na nakwambia ndugu yangu, bado utashuka chini, manake kulingana na vile nimeona nia na dhamira ya serikali si ya kutengeneza, na hata wale wanaharibu, ukisema huyu anaharibu au bado wanamshikilia mkono, manake kwamba huyu ni sweba wao. Unaona, sasa wewe ukijaribu kudokeza kwamba hapa kuna shida, wanaona kwamba wewe ndio mbaya. Unaona, sasa sisi tukipiga pale angalau kongamano zetu zile pale, tunajaribu kuhamasisha watu. Hauwezi fanya biashara pale ambao watu hawana mapato, maanake watanunua na nini? Unaona, lazima wawe na mapato, na serikali lazima iseme kwamba hii mambo ya outsourcing ya serikali ndio chanzo ya kuleta umasikini Kenya. Manake hii ndio wale mabwenyenye wa serikali hutumia kufanya nao biashara kwa serikali na wale wanaofanya kazi pale. Ndiposa sisi kama wabunge wazalendo tulikutana na spika na tukasema kwamba we need to amend the Public Service Act so that to rescue hii nchi. Lakini ukiangalia kwa zile standing orders, wanasema kanuni za kudumu za bunge hazipatii mtu wa nje kuleta mswada ndani ya bunge. Unaona, manake wameweka zile vikwazo mpaka yani wewe huwezi. Wewe uliona hata hii mambo ya impeachment ya deputy president, mtu wa kawaida anaweza ifanya, ukiangalia gharama yake. Sasa kama wamefungia wananchi ile njia ambayo pia wanaweza inuka, ndio hizi ambazo zinaleta vuguvugu za Gen Z, na bado zingine zitatokelezea. Gen Z ilishaisha, muambiaga Gen Z haiko sahihi. Kuna ingine inakuja itakuwa moto kushinda hiyo Gen Z. Yeah. So mimi kitu nasema tuchukue wale watu wanayo moyo wa kufanya kazi na wale ambao wana maarifa ya kubadilisha hii nchi. Inaweza badilishwa wakitupa nafasi. Sisi tuna akili na tuna maarifa ya kuleta hii nchi mpaka watu wapate mapato, wapate kazi. Kwa nini posta inafunga? Kwa nini posta, idara ya posta inafunga? Ni nini inafanya idara ya posta inafunga?
Naam, kwa sababu haitengezi tena faida.
Yeah. Haitengezi faida kivipi? Na mabarua zinafaa zitembezwe, magari ndio hizi zinatembeza. Mbona hizi kampuni zingine zinafanya vyema na unaona wanaangusha idara ya serikali alafu wanaanza zao.
Zuia hapo
Ndiposa raia sasa wanarudi kwa zao, ya serikali zinaanguka.
Tabu Charles, zuia hapo kidogo. Umezua swala zuri sana kuhusiana na masuala ya ajira. Nataka nimuulize Meshak, maanake alikuwa amewaajiri watu fulani kufanya kazi. Kuna masuala kwa wataalamu wa masuala ya biashara watakwambia hayaingiliani kwa mtazamo tofauti. Kwa mfano, unapozungumzia kwamba mfumko wa bei umekwenda chini na ili hali hakuna mazingira mazuri ya kuwezesha watu kurejea katika biashara zao, iwe ni kwa kupunguza ushuru, iwe ni kwa kupunguza baadhi ya makato ambayo yanatolewa kwa senti za mfanyikazi, kuweza kuajiri watu wengi.
Kwa sasa hivi biashara nyingi ambazo zimekwama ni kwa sababu ya wale ambao tumezungumza nao kwamba kuna dalili za ushuru kuwa mzito zaidi kwa wao kuweza kumudu mahitaji yao. Ikiwa sasa hivi tunazungumzia ukosefu wa ajira kama alivyosema Bwana Tabu Charles, na kile ambacho serikali imezungumzia tu toka ilipoanza majukumu yake ni kwamba imeajiri watu 100,160,000 katika sekta ya nyumba, ujenzi wa nyumba. Kwa hivyo katika sekta nyingine inaonekana bado kuna matatizo isipokuwa sekta za kibinafsi. Sasa vipi sasa tunaweza kuzungumzia mfumuko wa bei wakati ambapo bado tuna tatizo la kutoa nafasi za ajira kwa wananchi?
Ndugu Nimrod, kile viongozi wanajaribu kukosea na kuona ni kama wanajua ni kuongea kuhusu unga, unga, unga. Hamna kitu kingine wanaongea kuhusu bei yake. Nenda kauliza bei ya simiti ilipanda, ilikuwa 600, sasa hizi inaelekea 1000. Ujenzi utafanyikaje manyumba kule kwa nyumba za kawaida? Ni ngumu. Wanaongea kuhusu unga, hawezi kula ugali asubuhi saa 7 na jioni. Sasa kile viongozi wanafaa kufanya ni kuhakikisha kwamba huu mzigo wa gharama ya ushuru upunguzwe vile nafaa. Ndio mwananchi akipata mshahara aweze kujipanga na kusaidia wengine. Mimi nilikuwa na hoteli, kulikuwa na wafanyakazi wa county government, wa serikali, walikuwa wanakuja na kunywa chai, wanapita na kuambia tunaenda kazini, tunakimbia. Tulipofungua hata mmoja. Ukutana naye kwa barabara nakwambia, baba, maisha yamekuwa magumu, ushuru tunakatwa pesa yote. Ukiangalia mwanaume kweli na kweli amekonda na anafanya kazi. Pako nasikitika. Kwa hivyo viongozi wanafaa wafikirie kama, sielewi kwa nini walipitisha katiba ya kusema ndio ongoze Kenya mpaka uko na degree. Wale wako na degree imemaanisha kwamba hawana hekima na maarifa ya kusaidia nchi. Na walio na maono wakitafuta kuwafikia, wawapatie ushauri, wanaona wewe unaenda kuwaomba. Niende kando kidogo, huyu ni kiongozi wa bunge la Wazalendo. Kuna siku waliandika barua kwa wizara ngapi? 5. Mpaka deputy president mwenye amekuwa ameondolewa. Hakuna hata simu mmoja alipiga akasema tumepokea simu, mnataka kuongea kuhusu ushauri upi? Ilikuwa ni kuzungumzia mambo ya ajira, mambo ya uchumi na investment. Tukaandika tukasema labda kizungu chane wametumia akifai, wakaandika barua kwa nchi jirani, ubalozi. Nimrod ilikuwa siku 2, simu ikapigwa na kuwa na mwaliko, tukaenda kana balozi. Akaangalia yale tunaongea akasema, na mbona hamwezi anzia Kenya? Tukamwambia tunataka kupatia nchi jirani kwa sababu hapa viongozi wako wanafikiria kutafuta kura na vile election itakuwa. Akasikitika sana. Lakini akatuambia nendeni niongee na viongozi wa kwetu tuone vile tutafanya. Lakini swali ni kwenye kuna ukosefu wa ajira, mbona mlete huu mradi kule kwetu? Sasa shida iko katika nchi ya Kenya kwa sababu viongozi wakishafika pale wanasahau mwananchi wa kawaida, wanasahau majukumu yao, wanasahau mpaka manifesto. Sasa gharama ya maisha haiwezi rudi chini kama ushuru umeenda juu. Umesikia mwenye kiongozi wa bodaboda akisema kijana na kubeba, ndio kwa sababu unaona hapa Kenya mtu wa pikipiki analipisha 150 mahali karibu. Ukienda Uganda shilingi 100 unaenda mbali sana. Pako nashindwa, kwani pesa ya Kenya ndio iko na shida, ni mafuta ama ni tamaa ya mfuko ya watu wa bodaboda?
Asante Meshak. Nafikiri nije kwa waungwana hawa ambao wako katika serikali za kaunti, Grace, Muraya na vile vile Munuve. Ken, nitakuja kwako. Serikali za kaunti kwa sasa hivi zinatapatapa, zimetatizika kupata fedha kutoka kwa serikali ama hazina kuu ya kitaifa. Na pia vile vile kuna mvutano kati ya seneti na wabunge kuhusiana na fedha ambazo zinastahili kuja katika serikali za kaunti. Ikiwa serikali za kaunti kwa sasa hivi hazijapewa pesa, mnatarajia vipi kutoa huduma kwa wananchi ili wananchi nao wanufaike na hatimaye wateja wao pia wanufaike? Hilo ni swali ambalo nafikiri linakuwa vigumu sana kueleweka kwa sababu ni kama nyumbani. Kwa mfano, ikiwa hujatoa fedha zozote za kununua sukari kwa mfano, sukari haitanunuliwa, sukari haitanywewa siku hiyo. Ikiwa hujatoa fedha za kununua nyama, nyama haitaliwa siku hiyo. Ni sawa na kila kitu, iwe ni sare za shule na kitu kama hicho. Sasa serikali kuu inatazamia nyinyi mfanye vipi wajibu wenu kuwekeza ili angalau gharama zishuke chini kama wanavyosema, ili hali tunafahamu wana madeni kwenu. Nianze na wewe Grace.
Nimrod, vile umesema hapo kuna changamoto kali sana, sababu the county governments are disabled, na unapata hata mishahara ya wafanyikazi ambao wanafanya kazi haipatikani. Ni ngumu sana Na mimi ningesihi serikali kuu iachilie, ikuwe inaachilia pesa on time, because we know, we can see what is happening with county government.
Hivi sasa wana deni la muda kama wamelimbikiza miezi mingapi kwa mfano?
I think since June they haven't sent anything. Kutoka June hawajatuma pesa kwa county. So county governor hata ile anaokota kidogo kidogo ya
Ile on source revenue collection,
own source revenue haitoshi kulipa mshahara, haitoshi dawa, na ndio maana watu wetu unaona kwa hospitali watu wameanza tena kujaajaa na kukufa sana kwa wingi, sababu dawa hazitoshi. Nothing is going on in the counties. Tumewasihi sana, tungewasihi sana wakuwe wanatuma pesa on time. La pili, na sijui kama umeniuliza hiyo, ni maneno ya SHI na SHA imedisable sana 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 ufanyikazi wa mahospitali yetu, na it's a national thing. Unaona wagonjwa especially wa chronic diseases wamekwama kwa mahospitali zetu, hawawezi kufanywa. Mimi niko na relative who is cancerous, wanakosa kufanywa hizo chemotherapies, hii ingine ya kidneys, dialysis.
chemotherapy, dialysis.
Patients are dying because of the, I don't know whether it is laxity ama ni ignorance ama ni kama hakuna uelewano. Counties zinafanya kazi. Unaona some of the governors are really working hard, but they're being now drawn backwards by the delayment of disbursement of funds. Hata sisi county assembly unapata bado tunakwama. Hata unaona mjumbe kama mimi hajapata hata mshahara yake, ilhali ni mtu ya familia, mtu ako na familia. So it is very hard for the counties to run. Yeah.
Muraya
Asante sana. Na ni kama kwamba umeongea yote kwa sababu umeuliza swali na ukalijibu vizuri sana. Kifamilia, mimi kama sijaacha pesa ya kununua unga, hata kutarajia kura kwa hiyo nyumba, labda nitarajie kuna mwana mwingine ambaye analeta unga kwangu.
anasaidia.
Kwa hivyo ni vizuri sana kusema ya kwamba hatuna uwezo wa kufanyia wananchi kazi, na si kwamba sisi tumeshindwa, ni kwamba serikali kuu imekwamisha kila kitu. Ile maneno wabunge na seneti wanafaa kufanya kwa haraka sana, haina mtu wa kuyatilia maanani, kwa sababu kama kuelewana pesa yenye itapewanwa kwa counties ingefanywa kama venye waliharakisha kumng'atua deputy naibu wa rais, saa hii mwananchi wa kawaida angekuwa na hiyo pesa kwa mfuko.
Naibu rais
Kama wangeharakisha tu, maana hakuna kitu ingine iko hapo, ni kwenda kuvurutana hapa kuvurutana pale, lakini wangekibiza, yani tuelewane kwanza, basi hatuna pesa zote, tupeane hizi, sababu heri sheri nusu kuliko kukosa.
Easy. Kabisa.
shari kabisa.
Sasa hawa watu wamezebea tu, ile mahali wanapata pesa ndio wanakibia, maana ndio wafukuze huyu lazima wapewe hiki. Lakini kwa sababu kupeana pesa kwa kaunti zinaenda kwa mwananchi na hakuna kitu unapata, huwezi patikana hata kwa bunge, huwezi patikana kwa hizo komiti. So wametuachilia tu hivi, sisi tukae na wananchi, na mwananchi anakuja kwangu asubuhi, ako kwangu kwa simu, ako kila mahali anakutafuta, maana wewe uko pale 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 kwa mwananchi. Kama sasa hivi ambapo nimeingia hapa, nataka kukuambia wafanyikazi wale ambao ni wa kibarua Nakuru County leo ndio wamelipwa mshahara ya mwezi moja kwa miezi 4.
Casuals.
Mimi nimepigia mpaka landlords, ninawaambia hawa watu kweli hawajalipwa. Unajua mimi naongea ile iko na ni ukweli wa Mungu. Sasa kuna watu pale wanapelekewa hii requisition, wanakataa kusaini kwa sababu hakuna kickback. So wanatesa wananchi huku chini.
Sasa niulize swali Muraya la kizushi, kwa kweli kupitia kampeni ambazo serikali hii ilifanya, mbona sasa imewageuza wananchi kuwa ombaomba?
Na nakwambia ni
Kwa sababu kwa mfano ukiona mfanyikazi hajalipwa miezi 4 na ni mfanyikazi wa serikali za kaunti, sio kwamba ati mapato yake ni makubwa. Sasa inambidi basi kila kitu anachofanya anakifanya kwa deni. Kila kitu anachofanya anafanya kwa kuomba. Kwa nini na ni mtu ambaye analipa ushuru?
sasa ndio ninasema ndio nimekuambia wabunge na maseneta wetu hawana utu, na sijui wamewekwa nani na hiyo roho imewatoka kwa nani. Juu kama wangeweza kufikiria yule mwananchi wa kawaida pale chini. Mheshimiwa amesema vizuri, kama mimi nimeenda nimefika tarehe 10 na sijapata mshahara, Na mimi ni mtu wa familia, ni mtu ambaye anategemewa na hao na hiyo jamii ya kwamba wakipata msiba pale nitahudhuria, wakipata kwenda kulipia mahali pale nitahudhuria. Na mimi niko mwezi unaingia wa pili sijalipwa mshahara. Mwananchi hawezi kuamini, lakini ninasema hivyo kwa sababu ndivyo iko. Sasa serikali imegeuka kuwa sasa chanzo cha umaskini na kufinyilia wananchi kwa sababu ya watu wachache kujipenda. Maana siwezi fikiria ati mimi ninafanya kazi, ninaletewa msaada pale kwa bunge, mwananchi niletewe supplementary, niseme sitaipitisha na ndipo pesa hata yangu iko na huyu mwananchi pesa yake iko.
Zuia
Lazima mimi nitafanya haraka ndio ni.
Zuia hapo bwana Munuve kwa dakika mbili tu. Hizi bila shaka ni hisia ambazo munazo, munajumuika nazo, munazisikia kutoka kwa wananchi. Kile ambacho wanadai kutoka kwa serikali kuu na serikali za kaunti cha muhimu sana ni kipi
Kwanza Nimrod, kwa dakika kidogo, wacha nianzie kuhusu serikali kuu kufinyilia serikali za kaunti.
kwa kutowasilisha fedha
Yeah. Kuna disconnect kwa sababu serikali kuu imekuwa haipatiani fedha kwa serikali za kaunti kwa wasana wakati ambao unahitajika. Unajua serikali ya kaunti tukiangalia katika katiba ya 2010 kuna masuala ambayo yanafaa kufanywa na yanafaa kufanywa kwa kaunti, na kaunti haiwezi kuendesha masuala haya bila hela, so inakuwa kaunti zinakuwa sasa haziwezi kusonga mbele. Nikija kwa swali lako ni kwamba wananchi wako na hisia ya kwamba wamefinyiliwa, wamekandamizwa, hakuna mtu ambaye anawafikiria, hakuna mtu ambaye ako na mpango nao, hakuna mtu ambaye anatenga kuangalia matakwa ya kwao. Kwa sababu ukiangalia vile serikali kuu ipo, ukiangalia makampuni mingi, na kama vile wamesema, makampuni mingi na wawekezaji wengi wametoka hapa nchini, wameenda nchi ya Tanzania, wameenda nchi ya Uganda.
nchi jirani,
Sasa nimesikia wameanza kuingia Malawi na Botswana. Na ukiangalia nchi zote hizi ambazo nazitaja, zote zilikuwa zinategemea vitu kutoka Kenya au bidhaa kutoka Kenya ambazo zimetengenezwa hapa Kenya. Inamaanisha kama serikali kuu haiangalii ni vipi inaweza kukaa chini na wale wawekezaji wakazungumza, wakawafanyiwa mambo yao iwe laini na iwe sawa, ndiposa waendelee kufanya biashara au kuendelea kumanufacture hapa Kenya, basi hawafikirii ule mtu wa chini ambayo atakuja kutafuta ajira pale. Kwa hivyo kampuni moja ikitoka, tunamaanisha kwamba watu ambao walikuwa wanaajiriwa hapo kama 50 wamekuwa sasa ni maskini wa kulala hoi. Tukiongeza kampuni nyingine na nyingine, utapata basi ni watu 1000. Kwa hivyo hao watu wanakuwa wamekaa tu hivi, wao wanapanua macho, wanaangalia serikali, lakini serikali kuu hii haiwajali, haiwaangalii, haifanyi chochote. Na kusema kweli, Kenya tunaishi vibaya kwa sababu viongozi sisi tunajijali sisi kuliko kujali wananchi ambao walituchagua, kwa sababu wale ndio mabosi wetu.
wananchi wa kawaida,
So sisi tukishaingia tunageuka, sisi tunakuwa ndio mabosi. So mambo yetu na matakwa yetu ndio tunashughulikia haraka. Nikimaliza, ukiangalia kama jinsi ambavyo walipanga mambo ya impeachment na ikakimbizwa kwa haraka, iwapo wanaweza kupanga mambo ya kukimbiza taifa la Kenya hivyo, basi tunaweza kusonga mbele sana. Nikimalizia Nimrod, nimekuwa safari ya Europa na nimeshangaa kwamba ukiangalia zile rail station, zile ile ya chini ile underground rails, yani walitengeza miaka 176 nyuma, you know?
barabara ya reli
Na ukiangalia hapa Kenya, yani sisi hata infrastructure kidogo ya barabara imekuwa mushkil, sewer system shida. Hata sahii kuna vitu ambavyo tungefaa kufanya 60 years back, lakini bado hatujazifanya.
Yeah.
Na hakuna mtu ambaye ameweka macho hivi anasema mimi nataka nifanye hii au nifanye vile. Watu wako pale tu waketi waangalie ni vipi utapata pesa mfuko yetu na tusonge mbele. So mimi ningependa viongozi wenzangu, wawe maseneta, na nimeona maseneta wamefanya kazi nzuri mheshimiwa, usipige wote. Maseneta angalau wameongeza pesa ili ya kaunti. Magavana walisema walikuwa wanataka bilioni
bilioni 400
439, lakini seneta wamesema kweli kuna shida kidogo, lazima tuongeze hao. Wameongeza milioni 415. Kwa hivyo wakifanya kazi nzuri tunawapatia, lakini ningependa viongozi wote Wacha tuwe watu wa kufikiria wananchi wetu ili waweze kusaidika.
Asante. Wajua Mheshimiwa Munuve, tunakwenda mapumziko, nitakuja niwape nafasi bado tukelea. Wajua Mheshimiwa Munuve amezungumzia swala na hii yuko hapa hapa Nairobi. Kwa mfano ukiangalia tu vibanda vya kufanyia biashara hapa vinasikitisha. Tuko katikati mwa jiji, jiji ambalo ni jiji kuu linasifika sana ulimwengu mzima, lakini utakuta hata sehemu za kufanyia biashara mpaka sasa hivi hatuwezi kuweka vibanda vya kudumu ambazo mfanyabiashara ataona ni nadhifu, alipie kodi, lakini tuna vibanda ambavyo vimejengwa kwa
Vichochoro.
miti ya kujengea ambao kesho kutwa mkisema mnaondoa wafanyabiashara mnaondoa.
Vichochoro.
Kwa hivyo changamoto kwako wewe.
Sikiza Nimrod. Wacha nijibu hii. Wacha nijibu Nimrod. Mimi niko katika kamati ya trade katika county assemblies Na assembly ya Nairobi, na tumeketi chini kama kamati tukasema kweli haipatii Nairobi sura nzuri.
No. Bila shaka.
Kwa hivyo kuna mfumo ambao tunaleta ili tuweze kutoa wale kama hawkers tuwapeleke katika backstreet na to make sure hatuwezi kutengeneza bila pesa.
Shida hamwezi kuitekeleza wakati hakuna pesa, sio?
So matatizo ni serikali kuu na matatizo ni pesa.
Zuia. Zuia hapo.
Lakini ukiangalia serikali kuu mambo yao yanaendelea, ila mambo ya kaunti imesimama.
Zuia hapo. Kwa nini nakwambia uzuie hapo? Maanake tutakuja tena mwaka 2027 si mbali.
Asante. Haya.
Nyie tu mtakuwa mnatuambia ingizeni kura kwingineko. Faida. Mtazamaji, tunarejea hivi punde na mazungumzo zaidi, usiende mbali.